Towards evil, wanapenda. Inclination yetu ni kuelekea kwenye uovu. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako, mimi nachagua kumchagua Yesu basi. Haleluya. Yohana 5 mstari 43. Yohana 5:43. Nasema nini? Yohana 5:43.
Yohana 5:43. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
wala ninyi hamnipokei.
wala ninyi hamnipokei.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe,
Mwingine atakapokuja kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo.
mtampokea huyo.
Mimi I am coming in my Father's name, na watu wanipokee. Atakapokuja mtu mwingine kwa jina lake, huyo mtampokea. Na hili wala sio hapa tu Tanzania, ni dunia nzima. Kuna watu wanainuka kwa majina yao na utafuta crowds and thousands of people wanaoamini na kuwafuata. Kuna watu wanakuja kwa jina la Yesu, hakuna anayeshughulika nao. Sema amen. Wanaona tukawa vinyago, lakini wanakuja kwa majina yao, watu wanawakimbilia. Kwa sababu gani? That's our inclination, ndivyo ilivyo kwa wanadamu. They love that. Sema amen. They love that. Hallelujah. Sema amen. Mimi nilikuja kwa jina la nani? La Baba, lakini mkanikataa. Atakuja mwingine kwa jina lake mwenyewe, huyo mtamkubali. Daniel 9 mstari wa 27. Daniel 9 mstari wa 27.
Daniel 9 mstari wa 27.
Yes.
Biblia inasema, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja,
Na huyo mpinga Kristo atafanya agano na wengi kwa muda wa juma moja, yani miaka 7.
na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka ya dhabihu,
Nusu ya juma hilo, yani after 3.5 years ataikomesha ile sadaka.
na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu.
Mahali pake atasimama mwenyewe na kusema, mimi ndiye Mungu, mniabudu mimi. Kipande hiki hakitatuhusu kwa sababu hatutakuwepo. Kipande hiki kitawahusu Wayahudi watakaokuwa wamefanya mkataba na mpinga Kristo, akwambia mtajenga hekalu lenu sasa, mtaanza kuabudu na kutoa sacrifice ndani ya hekalu lenu. Watashangilia, watampokea. Alafu atajenga hekalu, alafu ataanza kutoa zile kafara zao za zamani na ng'ombe ya kuchinja na makuhani wao kufanya hivi. Baada ya miaka 3 wameisha komaa sasa, wamemwamini jamaa mwenyewe atapanda madhabahuni pale, pam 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 pam, atasema mimi ndiye Mungu, hakuna tena kuabudu Mungu mwingine, na sadaka zenu zote na makafara mnatoa kwangu mimi. I am God, hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa, ni mimi tu. Hapo ndipo atakapogundua kwamba tumedanganyika, na dunia yote itajua kumbe sasa tumedanganyika. Atavunja agano. Lakini tutakuja kuona baadaye hapo kwamba wakati anafanya agano nao, wale wasiopenda agano la Mungu, wale wasiopenda sheria na kanuni za Mungu, watapenda kuambatana na huyu, na watawasaliti wale wanaopenda kazi ya Mungu sana, watapenda waambatane na yule. Na ndio maana ile roho ya mpinga Kristo inapokuwepo, hata watakatifu wanaompenda Yesu wanaamua kusaini na ile roho na wanawasaliti wenzao, wanakuwa na vineno vya kashfa kwa wenzao. Kwanza nyie hamjaokoka vizuri. Kwanza nyie hamna Mungu. Kwanza nyie si mkoje. Kwanza sio kama mnanena kwa lugha sawa sawa, nafikiri mnanena vibaya vibaya tu. Yeye ni maneno vya kashfa, alafu hawaoni kwamba ni shida. Wewe wakati unaona shida kumwambia mwenzako neno la kashfa, yeye haoni shida. Yeye anakuambia tu kwa sababu kusudi lake akukatisha tamaa. Biblia inasema Watakatifu watakatishwa nini? Tamaa. Na watakatishwa tamaa na wapagani, watakatishwa tamaa na wale walioamua kuwa upande wa mpinga Kristo. Ni watu ambao wanaonekana wameokoka, lakini hawaka msimamo katika Mungu. Hao ndio watakao wakatisha tamaa wenzao, hao ndio watakao wasaliti wenzao, hao ndio watakao sema huyu sio hajaokoka vizuri huyo. Anasema hao hakuna, hana imani huyo. Bwana asifiwe sana. Watakatisha tamaa. Ndio maana mimi huwa nakwambia hivi, ndugu yangu, usimkatishe tamaa mtu yeyote, wala usimnene vibaya mtu yeyote kwa sababu tu haabudu pamoja na wewe. Amen. Leo umechachamaa tu, kwanza hiyo umeshakuwa pagani hao. Pentecost nini watu? Sisi ndio wenyewe. Bwana asifiwe sana. Wewe abudu Mungu uliyemwamini na tembea katika njia zake, na wapende wanadamu wengine, na wanenee yaliyo mema. Biblia inasema yoyote yaliyo mema, yoyote yenye sifa njema, yoyote ambayo ni zuri, yanenee na kuyatafakari hayo. Haleluya. Mengine yale yaweke nini? Na yale sio kutafakari tu, yaende pamoja na maneno yetu. Bwana asifiwe sana. Huo ndio unaodhihirisha kwa habari za wokovu. Huyu atafanya agano, lakini mwisho atageuka. 11 mstari wa 37 Daniel.
Daniel 11 mstari wa 37, wala hataijali miungu ya baba zake, wala yeye aliyetamaniwa na wanawake, wala hatamjali Mungu awaye yote, maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote. Lakini katika mahali pake atamheshimu Mungu wa ngome, na Mungu ambaye baba zake hawakumjua atamheshimu.
Mungu wa vita. Mungu wa vita. Awe, rudia hapo kwa mstari tena, rudia hapo, nataka hapo kaeleweke vizuri sana.
Wala hataijali miungu ya baba zake,
Hata ijali miungu ya nini? Ya baba zake.
wala yeye aliyetamaniwa na wanawake.
Wala yeye aliye the desire of women. Hata mjali yeye aliyetamaniwa na nani? Na wanawake. The desire of women. Sehemu nyingine anasema the desire of ages, ambao karne na karne, miaka na miaka, vizazi na vizazi wamemtamani, lakini yeye huyu jamaa hata mjali. Kwa nini wanasema desire of women? Ni kwa sababu toka ilipokuwa prophesied, ilipotangazwa, ilipotabiriwa kwamba Masia atazaliwa na bikira, mabinti wote wa Yerusalemu, wa Israeli, walikuwa wanatamani kwa mimi ndiye niwe mama wa Masia. Walitamani. Kwa hiyo kila binti alikuwa anajitunza mpaka anapoolewa, kwa sababu bado anadhani yeye ndiye anaweza kuwa ndio mzazi wa Masia, na ndio maana anaweza kumzaa wakati akiwa bikira, maana atazaliwa na bikira. Kwa hiyo walikuwa wanatamani, mimi ndio niwe mama mimi ndio niwe mama yake. Walitamani. Kwa hiyo wakajitunza katika usichana wao, wakasema mimi katu katu, mpaka anapokuja kuolewa ndio anajua basi sio mimi. Amen.
Amen.
Kabisa katu walitamani, they desired. Na miaka yote walitamani huyu kwamba wamuone Mesihi. Ages walitamani, vizazi na vizazi walitamani, mpaka kura ilipokuja kwa mgeukia Mary, boom, ambaye alikuwa hajulikani, ni kibinti tu. Mama yake na baba yake hawakuwa watu wakubwa, watu walikuwa kwa kawaida. Huyu Yusufu mwenyewe alikuwa amemchumbia ni seremala. Awe. Na mpaka hata leo hii binti akiambiwa unachumbiwa na seremala, of course inategemeana na status yake. Hata yani hata ukiambia bwana amekuona, hajaniona lolote.
Mkosi tupu. Lakini sasa seremala ukigusa mikono migumu kama nini, kupiga randa, misuli migumu, hakuna hata ulaini. Lakini sasa ndio hao ambao baadaye unakuta tayari ana gari na nini na nini. Maisha yanaanza kubadilika akipata mke. Sasa Mary alikuwa na hali, Mungu akamuona. Mwambie jirani, jicho la Mungu sio mchezo. Anaweza kakuona hata kama hali yako imekuwa ni nini? Ni duni. Inaonekana watu wasidhani, watu hawajali kwamba wewe ni nani. Umekuwa kama vile mtu wa kukataliwa, lakini ghafla Bwana anakuona, anakutokezea, unaonekana. Sema amen. Sema tena amen. Haleluya. Kijana anashangaa naye ameonekana ghafla. Ni seremala. Kijana wangu mmoja nimfurahisha za pastor, nimechumbia hapa kanisani wasichana watano, wote wamenikataa. Nikamuuliza kwa nini mdogo wangu? Wasema wanasema tu I'm too black. Yaani kila kienda kumchumbia dada, unajua mimi nani uwe nani wewe? Utafika kala moto siku yaani sio kaa. Kaa lile ambalo limeshazimika, alafu kama yale unaonunua sokoni na kwenda kupikia. Alivyo sura yake ilivyokaa. Unaona? Yaani hata akifika mtoni akijiangalia hivi kwenye mto, hata mamba wenyewe amekuja mamba hata zaidi. Unaweza katoroka Yesu sura gani? Mimi nakwambia bwana. Basi nikamwambia bwana usihofu, yuko kwako. Sasa tulia kimya, Mungu atamleta. Siku moja akaja kwa pastor, nimepata. Amekukubali tena, yeye amesema nilikuwa nataka mwanamume kama mimi. Hataki hao weupe weupe hao wana matatizo. Nikamwambia unaona mzee, umefanikiwa ndugu yangu. Mpe jirani yako, usimpe mkono, ila mwambie hivi jirani. Jirani, hao wadada wao hawaeleweki kabisa. Mimi nakwambia wadada hawaeleweki. Ukiwa mweupe matatizo, ukiwa mweusi shida. Yaani ukiwa maji ya karanga afadhali, ukiwa maji ya karanga karanga afadhali, unaona, au ya kunde hapo na nafuu nafuu. Haleluya. Sasa wadada hao ndio huyo dada ghafla kule kamangukia nani? Mariamu, ambaye alikuwa hajulikani. And nobody even thought about her. Hata wadada walikuwa na kibinti hiki maskini kitamzaje Masihi. Mungu atapitishia kwa mtu anayeeleweka. Lakini Mary akachaguliwa. Biblia inamtaja kama binti mdogo Mary. Akaambiwa ndio mama. Hata Yesu alipomjia hata yeye mwenyewe hakuamini. Mariamu, Mariamu, wewe nani? Mimi nimetumwa kwako, wewe ndio utakuwa mama wa Masihi. Itakuwaje mambo wakati mimi hata sijaolewa? Hata kama umepata kibali mbele za Bwana. Alishangaa, alikuwa hata yeye hajiamini. Ndio akashangaa, mimi hapa? I mean mimi au umekosea kwa mtu mwingine? Maana Mary wako wengi. Wewe. Akasema kama ni hivyo niko tayari Bwana, litakalokuwa na liwe. Sema amen. The desire. Lakini huyu jamaa mpinga Kristo hata mjali hata huyo. Hata mjali Yesu. Hata mjali mtu yoyote. Yeye hatajali Mungu aina yoyote, hata kama ni Mungu wa kinyago. Yeye atajua mimi ndiye Mungu na watu wote waniabudu mimi. Kwisha. The Antichrist. Yaani manake yeye aliye kinyume na Yesu Kristo. Sema amen. Namba tatu, kitu kinachotuonyesha kwamba huyu ni mwanadamu na ipo ndani yake iko roho ya shetani, ni kwa sababu alikuwa na upinde. Alikuwa na nini? Na upinde ambao ni picture wazi ya uovu ya mtu anayekuja kwa kutaka vita.
Na hata mtu anakuja nyumbani kwako ati amekuja kutembelea afu akaja na upinde, utakuwa na raha naye? Ah, we mzee, mbona tembea na upinde kaka, kuna nini? Ah, hapana, nimeona tu hatari hatari zipo huku. Hapana bwana. Bako unakuja nyumbani upinde, basi weke pale. Wakati tunafanya mazungumzo, acha nikuwekee. Maana huwezi kujua, anaweza akauvuta ghafla humu ndani. Watu wakaanza kutafutana. Au utaambia kaka, hapana, ngoja nikuwekee. Hata kama ni kaka yako, ngoja nikuwekee, unaofungia. Atakapoondoka unachukua mwenyewe. Wakati unamtoa getini ndio unamkabidhi, hapana, kwaheri, bye bye, alafu unafunga kitu. Maana hawana tembea na upinde. They must be evil. Kwa hiyo this is an evil person, is an evil spirit. Zaburi 17 mstari wa 31, mstari wa 12. Yeye anakuja kwa ajili ya kushinda. Ndio maana na upinde, he came for the conquest. Lakini anataka watu wamwamini kwanza, alafu ndio aanze kuonyesha makucha yake. Ehe. Tumesema Zaburi ngapi? 7:12.
Zaburi 7:12. Biblia inasema mtu asiporejea atauona upanga wake.
Unaona? Mtu asiporejea atauona nini? If you don't accept him, utauona nini?
Upanga wake.
Upanga wake. He is not merciful. Sio mtu ambaye anasema tuwe salama. Never. Na ile roho ya mpinga Kristo ndivyo ilivyo hata leo. Hata kama ni wapendwa, kama anaamini katika roho nyingine, hata kama mkiongea naye ukimpa mgongo tu, anasema huyu jamaa fine. Anaanza kutamani hata angekuua tu, ungetoka tu siwepo duniani, yani kwa sababu unaonekana kama unaleta bugudha. Sema amen. Vitu kama hivi vinatia uchungu. Hata maneno kama hayo tunayoyanena. Kuna watu wanaposikiliza katika mitandao anaona huyu jamaa huyu afai, atakiwa aishi, kwa sababu anaambia watu maneno ya kuwafungua. Sema amen. Alafu ile mmesoma 9 mstari 12, si ndio? 7:12. 11:2 Zaburi 11:2.
7:11-2. Biblia inasema maana tazama, wasio haki wanaupinda uta, wanaitia mishale yao katika upote, ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo.
Wapiga nini?
Gizani.
Wapiga nini? Kuwapiga nini watu wa Mungu? Kuwapiga gizani wanyofu wa nini? Moyo. Hii ni roho mbaya, inawinda kuua wale walio wanyofu wa nini? Moyo. Na mimi nataka nikwambie, kama ikitokea kanisa ikafika wakati wa misukosuko, wale watu wenye msimamo mkali katika Kristo wanatafutwa wauawe. Sio wapagani watakao wadhihirisha wako wapi, ni wengine wanaookoka. Amen. Wengine waliofanya nini? Na ukitaka kujua hivyo ndivyo ilivyo, tembea hizi kwenye fellowships, kwenye makanisa mengi, taja tu kanisa lako, utaona watu wanavyokasirika. Sasa wale watajua unakaa wapi, unaishi wapi. Siku ikitokea adha, ndio wa kwanza kuleta watu, huyu hapa mkamate, huyu hapa, huyu hapa. Watasalitiana wao kwa wao. Sema amen. Wakati wa Reformation watu wanauawa, waliokuwa wanapeleka viongozi wa dini kuwaonyesha watu ambao wamemkiri Kristo na kutangaza wokovu, ni kwamba wao sasa wanamwamini Yesu, walikuwa ni watu waliokuwa wamewafahamu. They shared, walikuwa katika fellowship pamoja, they shared together.
Hao kumbe ndani ya mioyo yao wana uchungu na hao walio wanyofu wa mioyo. Hao ndio wanaokwenda kaambia, he, unamfahamu? Naomfahamu, twende nikuonyeshe. Huyu hapa na familia yake, huyu hapa na familia yake, wanakamata huyu. Na wanashangaa, fulani anakuja kutuonyesha ni sisi tena. Huyu hapa na familia yake, wanawatoa, wanawasaliti, watasalitiana. Watasalitiana wale walio na msimamo wa Kristo na wale ambao wana maumivu makali kuona kwa nini hao wana msimamo wa Kristo namna hii. Watawasaliti wenzao. Sema amen. Watawasaliti nini? Zao. Watateseka. Kumbuka wakati ule kuna familia mmoja walikuwa wanachoma moto, mtu na watoto wake na mama na baba wamefungwa kwenye mti, kila mtu mahali pake, wamesimamishwa juu ya kuni. Halafu viongozi wa dini wanasema wanapita pale, bado unaendelea kumkubali Yesu au vipi? Imani yako iko wapi? Mimi siwezi kumwacha Yesu. Wana kijiti, moto anaanza kuwaka. Mtoto mmoja wakati kiongozi wa dini amefika pale, akakauliza kale katoto kale kakamuuliza, Father, kwa nini mbaya kumwamini Yesu? Is it evil to believe in Jesus? Kasema yule mzee akageuka nyuma akatoa machozi, yani makalia, kwa sababu anajua hii swali ni pertinent, hili swali ni kweli, sio kosa kumwamini Yesu. Lakini kwa moyo mgumu alipogeuka tukamwambia weka moto, katoto kakaungua. Lakini vyote viliungua vikiimba kwa habari za Yesu Kristo. Sema amen. Mpe jirani yako mkono, mwambie wewe ukifinywa tu pa. Amen. Nikikufinya tu hapa, nikikufinya wewe mbona usikii? Kanisa hili natoka. Amenifinya tena mchungaji mwenyewe. Sionekani hapa. Utasimamaje? Na hawa ambao waliwekwa kiberiti na moto au kutupwa katika matundu ya simba na wakasimama na Yesu, watasimamaje nao? Awe mwambie jirani yako, hata akinifinya mchungaji mwenyewe sitoki hapo. Hata akinifinya mchungaji mwenyewe sitoki hapo. Na mimi naona kuna wachache tabiri niwafinye tu alafu nione. Haleluya. Alafu angalie. Mwambie jirani, majaribu hayo. Haleluya. Bwana asifiwe. Hao ambao wanasema ni wapendwa, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hao ndio mara nyingi pia wanakuwa ni wasaliti wa wenzao. Ndio maana tunaposema hata tunapokuwa katika vikundi mbalimbali vya maombi, lazima uangalie tunaomba na nani, na tunashirikiana na nani, na tunaishiishi na nani. Lazima uangalie. Amen. Jirani yako ambaye unajua tumekaa Kiyahudi. Amen. Sasa ukisoma katika ile inasema kwamba kwa sababu Kristo atakuwa ni Kristo, hau symbolize na upinde, lakini Kristo anakuwa symbolize au anaonekana akiwa na upanga, kwa sababu upanga utakao kweli ulionekana ukitoka katika kinywa chake, neno lake ni kama upanga ukatao kweli, na katika hilo ndio atakalo hukuma mataifa, na katika hilo ndio wengi watakaouawa kwa neno. Hata Peter anakata mashingo ya watu, ila kwa neno lake watu wataondoshwa. Sema amen. Hicho ndicho kitu kitakachosumbua. Na unajua watakatifu wengi wanashindwa kuelewa wanapoonekana huko kwenye mataifa, wanasema, wanatukana ukiwa damu. So hata umekuja kufanya nini? Wanashindwa kuelewa ni kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yako kuna Yesu Kristo. Ndani yako kuna utukufu wa Mungu. Unaposimama katikati ya watu wasio na Mungu, unawaumiza.
Kwa sababu kwa nini sisi sio kama huyo? Roho zao zinalia, na kwa sababu wana react kwa kusema vibaya. Wewe unaweza ukadhani ni kwa sababu mimi ni kwa sababu the glory of God, utukufu wa Mungu ulio juu yako unawaumiza. Amen. Unawafanya wajisikie vibaya, uncomfortable. Na hata mwana kondoo atakapoonekana, sio kwamba atakuwa amekaa kinamna, ule utukufu wake, ile holiness yake, ule utakatifu wake na ile nguvu yake ya utakatifu na utulivu utakaokuwa ndani yake ndio utakaofanya majemedari na watu wakubwa wakimbia kujificha kwamba we can't face him, hatuwezi kusimama mbele zake, kwa sababu anajiona jinsi alivyo corrupt, anajiona uchafu wake wote alivyo. Yaani akimwangalia mwana kondoo anajiona yeye mwenyewe hali yake ilivyo mbaya, anasema hapana, bora nijifiche. Bwana asifiwe sana. Kwani Adam kitu gani kilimfanya ajifiche? Mungu hakuambia wewe nenda kajifiche, una uchi wewe, bado kuvaa nguo hakuna. Yeye mwenyewe aliposikia utukufu wa Mungu anatembea katika bustani, akajiona mwenyewe hali yake mbaya, akakimbia kwenda kujificha. Ndio maana Biblia inasema tuwaombee, tusio watu wa kuwalaumu na kuwatukana. Wanaumia kwa jinsi ulivyo, because they can't be like you. Ule utakatifu, ule utukufu wako unawaumiza. Ndio maana unajidai mlokole, mlokole nini? Sasa kwani umezungumza, hujazungumzia ulokole wala chochote. Wewe unazungumza unajidai ulokole wakati hujajidai. Kwani mimi nimejidai? Yeye anaona unajidai, kumbe hujidai. Sema amen. Siku moja wewe unajifanya ndiye Mungu, sio? Kwani ukusoma? Biblia inasema ninyi ndinyi miungu. Ndio Mungu. Haya, Mungu huyo, Mungu huyo. Kile ukitokea tumpishe Mungu apite. Haleluya. Mwisho wa siku karibu watu 20 na wakakata shauri kwa siku hii moja. Bwana asifiwe sana. Ule utukufu wake una symbolize upanga ukatao kweli. Hiyo ndio itakaye angamiza mataifa. Bwana asifiwe sana. Christ haonekani kama na upinde, bali ukisoma kwenye ile nani Ufunuo 1 mstari wa 16, unaweza kusoma pale Ufunuo 1:16.
Ufunuo 1:16, Biblia inasema, naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume,
Naye alikuwa na nyota 7 katika mkono wake wa kuume,
na upanga mkali
na upanga mkali
wenye makali kuwili
wenye makali kuwili
ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua
ukitoka katika kinywa chake, uso wake kama jua
liking'aa kwa nguvu zake.
liking'aa kwa nguvu zake zote. Unaona, upanga unatoka kinywani mwake. Sasa hakuwa na liupanga linatoka kinywani Mungu ni namna hii, ila ile neno lake lilikuwa na nguvu. Ndio maana na wewe ukiwa na msimamo thabiti kwa Mungu, neno lako lina nguvu. Neno lako lina nini? Nguvu. Neno lako lina nguvu. Kama ukisimama kwa uthabiti na Mungu, lakini unakuta umekaa bado kila mahali umbea, alafu na hali Mungu nakushughulikia. Hawezi kushughulikia Mungu, halina nguvu. Sema amen. Kuna watu ambao akitamka neno usipoangalia unakwenda na maji. Neno lina nguvu, na wale huwa watamki ovyo ovyo mpaka lazimike kutamka. Kama ni kitu cha kuangamiza, atamke ovyo ovyo. Hawezi kukwambia kwamba leo hutalala, hawezi kukwambia kwa sababu anajua kweli hutalala. Kwa hiyo hatamki hivi, anakuambia tu Mungu akubariki, Mungu akubariki.
Sema amen. Sema tena amen. Kuna dada moja alikuwa ni pastor anasumbua, anafikiri na sio na nini na nini na nini, mambo ya mizimu kwao. Nikamwambia kitu kimoja, dada, hilo kaburi aliyokuweka leo limefungwa milele, na matambiko wanaofanya kule nyumbani yameharibika, na kila watakapolitaja jina lako neno la Mungu litashuka kati yao kama radi, na kila walichokitegemea kitasambaratika, na hutapata shida kuanzia leo milele. Amen. Kuna watu wanaonea watu. Tukamaliza, yule binti akaanza kwenda na cheka na anafurahi, oh, haleluya. Na mimi nikamshangaa, ameamini kweli kweli. Usiku kaenda kulala. Ile kaburi ambalo huwa linafunguka bibi yake akatoka, halikufunguka, closed. Alafu kule kwenye matambiko kule nyumbani kwao kukavurugika kila kitu. Mamiti yakaanguka ovyo. Alafu akaanza kumkimbia kijiji kizima, anaona kwenye ndoto akitokea namna hii wote wanaserebuka. Mavyakula alikuwa anamletea usiku kula, wakasimama nayo kama pale. Alipowatazama hivi wakaishia. Kaja na shangilia, "Wewe pastor, nakwambia ushindi. Yeye nakwambia pale lipo hali nzuri." Amen. Siku chache baadaye akaniletea zawadi. Mwambie marupurupu ya neno huwa yapo kwa kweli. Kaletea nini? Zawadi. Alafu nilikuwa nimechacha ile mbaya. Najua kuna kulicha kuchacha kule ambako hata ukilamba cha unasikia hakifai hata kuliwa. Chacha ile mbaya. Ndio ghafla. Pastor, niona ni nibariki sana. Yaani Mungu matendo aliyonitendea makubwa sana pastor. Chukua. Kanipa nikaweka hapa haraka haraka, nikasubiri niende ofisini. Maana sio unahesabu hapo hapo itaonekana wewe ulikuwa na shida kweli. Japokuwa una shida lakini unafanya nini, unamezea. Haleluya, Mungu abariki sana. Ndio. Fika ofisini nikafungua mpyu. Haraka haraka pi, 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 pi. Nikaona ndio ile ile ndio kwa nahitaji. Nikafuka. Nika Mungu, nani kama wewe mfalme? Mwambie neno lako lina nguvu. Lakini ujizoeze kusema nini? Kweli. Sasa pale amesema alimuona upanga kama ukitoka kinywani mwake, sio? 19 mzee, 19 Ufunuo mstari wa 19, 16 mstari wa 15 na mstari wa 21. Tusomee hapo ndio tutakuwa mstari wa mwisho tumalize.
16 mstari wa 15.
Nimesema 19,
19,
15
19 mstari wa 15.
na mstari wa 21.
Na upanga mkali hutoka kinywani mwake,
Na upanga mkali hutoka kinywani mwake,
ili awapige mataifa kwa huo,
ili awapige mataifa kwa huo.
naye atawachunga kwa fimbo ya chuma,
Atawachunga kwa fimbo ya chuma,
naye atakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu,
nao atakanyaga nini? Shinikizo la nini?
la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Mstari wa 20.
21.
Mstari wa 21, na wale waliosalia waliuawa kwa upanga wake yeye aliyeketi juu ya yule farasi.
Unaona, ameketi kwenye farasi, neno lake tu ndio linafanya kazi. Najua hasira ya Mungu ilikuwa ni kubwa juu ya kizazi cha wanadamu, hasira yake ilikuwa ni kubwa. Ni kama unajua mvinyo. Wangapi wameshawahi kuona wale wamama wanaotengeneza pombe za kienyeji? Ukienda hata kule breweries, lile vat wanalochemshia, wanapoferment ile mvinyo ule, ile pombe zao linakuwa limefungwa kwa shaba ili usije usikafumuka likatoka, kwa sababu linakuwa na nguvu. Sasa kule wanaweka likifuniko juu, alafu akishaweka likifuniko juu wanaweka kama ni jiwe, ili kwamba lile lisitoke.
Gugu lisika piga likatoka. Sasa ile hasira ya Mungu ilikuwa ni kali. Awe Kristo Yesu alipoona jinsi navyoamka, ndio akaenda akafanya nini? Akasimama pale damu. Ile hasira ya Mungu ikawa contained huko ndani, inafurukuta lakini haitokezi, kwa sababu yeye mwenye kibali ambaye alimwaga damu yake kwa ajili yetu amesimama pale, anafanya kazi ya hukumu, amekabidhiwa. Alafu kwa neno lake ambalo ulimwengu uliumbwa, tena kwa neno lake wale walio maadui za Mungu wataangamia. Kwa neno lake ni kama upanga. Kwa hiyo Kristo anakuwa symbolized with a sword na sio na upinde. Sema amen. Sema amen. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa? Na ukiangalia pale katika tulipokuwa tunasoma ya kwanza, tukimaliza hapo, anasema alikuwa amevaa nini? Taji. Lakini tutakapoendelea kusoma tutaona kwamba shetani ndio alikuwa amempa ile taji. Yule mpinga Kristo alipewa taji na shetani kwa sababu alitumia nguvu ya shetani. Tutakaporudi kwa Daniel kusoma wale wanyama, utaona kwamba yule mnyama alipewa nguvu na yule shetani. Huyo ndiye alimpa yule mnyama nguvu. Alafu huyo shetani ndiye alimpa nguvu nabii wa uongo ili apate kutabiri na kusababisha hata moto utashuka kutoka juu, ili watu waamini kwamba kwa kweli huyu ni nabii wa Mungu, kwa kweli huyo ni Yesu Kristo mwenyewe. Maana nabii wa Mungu atakuja akitabiri kuagiza watu wote wamsujudie mpinga Kristo, na atafanya wengi wataamini, kwa sababu atafanya ishara, atafanya maajabu, na hata moto utashuka kutoka juu, watu wataamini kwamba kweli huyu hapa ni Kristo na huyu hapa ni nabii Elia ambaye amekuja kumtangulia. Awe mpe jirani yako mkono, mwambie, msio mkono, msimpe, mwambie jirani. Ndio maana wakati mwingine unavyoona watu wanasema naweza nikashusha moto kutoka juu, unajiuliza wakazi gani? Wakazi gani? Wakazi gani? Mnataka nishushe moto kutoka juu? Shusha! Wanawasha buka kiberiti moto, unaona moto nimeshusha. Wakazi gani? Do I need to see fire to believe that Jesus is Lord? Nahitaji kuona moto umeshuka mawinguni ndio niamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana? I don't need fire ili kuona. I need to believe in my spirit kwamba Yesu Kristo ni nani? Ni Bwana. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Bwana asifiwe sana. Kinaweza nikashusha moto sasa. Unajua kuna padri mmoja, waumini walikuwa, waumini ni wagumu, watu wa Mungu, tukubaliane. Waumini ni wagumu. Hata ukisema hivi usitende dhambi kwa sababu utaungua moto, kesho moto unashuka. Akitoka tu hapo shetani mwambie hamna chochote, nenda kashuka moja baridi moja moto. Anasema yale ilikuwa ya padri, anakwenda kupata moja baridi moja nini. Sasa padri akawa amechoka, ukakubalia mwenzake, tunahubiri humu kanisa watu hawabadiliki. Wakaamua padri mmoja akae juu kwenye paa. Hapo kuna katundu kama kale kakuruhusia umeme upite. Kule juu ana makaratasi magazeti mengi. Alafu mwingine akaanza kuhubiri huko nchini kama. Kahubiri kwa sababu mtakuacha dhambi. Nitaagiza moto ushuke sasa hivi. Nitaagiza moto ushuke ili mjue kwamba Mungu hapendi dhambi. Moto shuka kutoka juu. Yule jamaa aliyekuwa juu anawasha magazeti, shuka. Sasa magazeti yanashuka na moto mwingi. Watu wakaanza piga kelele. Yule kule juu akaamua achungulie na huko chini.
Kwa hiyo akasimama. Kumbe sasa amekuwa pembeni mno. Akasimama sehemu ambayo haina ubao, umeelewa? Ina siri kitu haina nini? Ubao. Sasa akachungulia namna hii. Akaporomoka. Watu wote, jamani, mbona mchungaji kadondoka kutoka juu tena? Kuna nini? Yaani mchungaji, moto kashuka na mchungaji kashuka. Ikabidi sasa mchungaji aanze kutoa maelezo. Ni kwa sababu je hamtaki ukubali. Mimi nawaambia acheni dhambi, je hamtaki. Imebidi tufanye hivi sasa. Unajua na mwenzangu, naona mwenzangu sasa kaanguka, ameumia kwenye hizi mbao za kukalia. Unaona? Nakwambia watu ni wagumu, lakini Mungu atakuja kuonekana siku moja. Haleluya. Mwambie Mungu anapenda moyo uliopondeka, unaotetemeka unapolisikia neno la Bwana. Haleluya. Tutaishia hapa siku ya leo, lakini tutaangalia kwa nini vitu hivi vitokea na kwa nini huyo alikuwa ana ride kwenye farasi na kwa nini yote haya yalikuwa yanakwenda kutokea. Tunakwenda mbele taratibu mpaka tuone kitabu hiki cha Ufunuo na yale yanayotokea katika miaka tuliyo nayo yana mahusiano gani.